Serikali tuko imara. Na ile hawa ndugu wangu wamekosa kukubaliana ni kuwa serikali ina kazi kwa kitu inaitwa in projections. Wanatazamia nini inaweza fanyika kesho. Machogu alitangaza saa 7 usiku watoto wasifunge shule kesho, na wakamuuliza na hawa watoto wako shule washaenda watafanyaje? Alisema wabaki shule for that one week. Shule hizi za boarding zikifungwa huwa cooks wanakuwa pale na principal, huwa wengine wamepewa wanakuwa huko wanakula. Alisema hivyo. Hiyo ni direct from, unaona watu wa upinzani hata hawezi.
Mr. Speaker, kwangu naona ni upumbavu. So, Mr. Speaker, wale wameshafika kwa shule wakae pale wangojee wale bado kwa nyumba for their safety ndio waende shuleni. Ina sound. Ati wale wamefika wakae huko wangoja hao wengine wasiende sababu of their safety. So wale wamefika huko hawana safetyness, hao wako kwa nyumba ndio wakuwe na safety, wiki ikiisha ndio wa join wenzao. Hao watu wako sawa kweli?
In fact, I think it is torturing the psychology of those learners. Hao wanafunzi mahali wako saa hii wanateseka sana. Saa hii wanasikia hata kutoroka shule. Kwa sababu wenzako hawako. Kama wewe nyinyi ni wawili shuleni utafurahia aje? We know tulienda shule na unapata yule ambaye yuko hapa saa hii anasema it is better hii wiki imesongeshwa. Imagine huyo mwanafunzi angeenda shule afungwe huko, ni kama ako Kamiti prisons. Thank you.
Alafu kweli sana kwa wanafunzi, nimesahau kuna factors walikuwa na sisi ndio wakapostpone. Kwanza, wale walikuwa wamevamiwa na maji walikuwa wanalala kwa shule. Na mliona hiyo jioni huko Budalangi ilikuwa wametolewa wameenda kulala kwa barabara. Na hiyo ni serikali inaona na iko na record ya kila mahali watu wamelala kwa shule. Wanajua tu sasa hakuna mahali penye mtu anaweza lala, mahali penye ilikuwa imebaki ni kwa shule. Kwani serikali haikuwa inajua hiyo? Hebu niambie wale wazazi ama ule mtoto mwenye kesho unasema akuje kwa hiyo shule amelala kwa barabara. Alafu nataka kesho akuje hapo shule ya asubuhi. Unajua saa zingine nyinyi zola hata kama unatetea huyu serikali wenu. Unajua Machogu anafaa aende nyumbani. Hatujasema Machogu na huyu jamaa mwingine huyu wa wanawake huyu waende nyumbani.
Mimi maswali yenu mmeuliza ni mzuri, lakini kitu ya serikali iko na upumbavu na ujinga, hiyo tuondoe. Serikali iko imara. Tunaanza na vile amesema ati mtoto huyu ndugu amesema tunajaribu kudhulumu watoto wakikaa pale anakuwa psychologically affected kwa sababu hawaoni wenzake wakikuja hapa. Kitu ya kwanza walitafuta safety ya watoto, na kutafuta safety tuna mbinu unaweza tumia mingi. Mbinu ya kwanza, hawa watoto wametoka nyumbani wamefika town, kwa sababu huko kwetu ukitoka wengi wanatoka hata 5, wengi wanatoka 8, na imetangaza 7. Na ile mbinu ametumia ni public transport, hata kama ni ya shule. Na pesa mzazi amesema sina ya kutuma arudi nyumbani. Huyu mtoto most of them huwa anatuma na some slight shopping na pocket money, hata kama ni 200. Ameambiwa tulia kwa shule for this one week, hakuna ati wale watawapata mbele ama nyuma. They are not learning, they are just there for safety. Na pale wakiwa wako kwa compound ya shule, kwa ile compound ya shule wamelindwa na serikali tu. Serikali ilisema around kufikia hiyo siku around 68 schools zilikuwa zimekuwa affected na maji, na wakasema shule zingine wale walihamia pale wenye waliathiriwa na maji wanaishi kwa hizo shule. Mbona wakati tunaathiriwa na maji tukienda kwa ile shule kuishi na watoto wakuwe psychologically affected? Kwa hivyo ile kitu serikali ilikuwa inatafuta ni safety kwanza ya mtoto, na jukumu la serikali ni protect the rights of every citizen. Leteni maswali yenu kwanza. Yes.